Klabu ya Yanga kukosa ubingwa kwa misimu miwili mfululizo. Sasa hatimaye Yanga wamepania kurejesha heshima yao na kutoa taji hilo kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga wameonekana kuwa makini sana katika hilo, ambapo mpaka sasa wanaendelea kufanya usajili matata sana kwa ajili ya kupambania taji hilo msimu ujao. Sasa hawa ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa na Yanga Sports Club mpaka sasa. Jina langu naitwa Nizia Morris, naikuletea listi hii, lakini pia nikuombe mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini kuhusiana na watu hawa wanaokwenda waliosajiliwa tayari na Yanga Sports Club katika kupambania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu mpya. Wa kwanza ni Issa Bigirimana, kiungo huyo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Rwanda na klabu ya APR. Issa Bigirimana inaelezwa kasha saini kandarasi ya miaka miwili na wanajangwani hao. Wa pili ni Papi Sibomana. Kiungo huyo Papi Sibomana ambaye naye pia ni raia wa Rwanda amejiunga na klabu ya Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Mwingine ni Ali Mtoni Sonso. Beki huyo wa Lipuli na timu ya taifa ya Tanzania amekuwa akihusishwa mara kibao kujiunga na wanajangwani hao, lakini imeripotiwa awamu hii Yanga wamejizatiti vilivyo na kufanikiwa kumng'oa kutoka kwa wanapaluengo hao. Mwingine ni Ali Ali. Beki huyo aliyekuwa kisiki msimu uliomalizika alicheza kwa ubora mkubwa alipokuwa na klabu yake ya KMC, na imeripotiwa Yanga Sports Club tayari wamemsajili beki huyo katika kuelekea msimu ujao. Anayefuatia ni Abdulaziz Makame. Makame amefanikiwa kuonyesha kiwango bora sana toka alipokuwa na Zanzibar Heroes ambayo iliundwa na kina Mohamed Banka, Feitoto pamoja na yeye. Kitendo cha Yanga kumsajili kinaongeza ubora wa combination yao katika timu. Mwingine ni Lamine Moro aliyewahi kufanya majaribio katika klabu ya Simba Sports Club ambapo alicheza michuano ya SportPesa kisha Simba wakaachana naye. Sasa imeripotiwa kasaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu ya wananchi Yanga Sports Club. Lakini pia Yanga Sports Club tayari imekamilisha usajili wa kipa Frank Shikalo kutoka Bandari FC ya Kenya. Mmoja wa wajumbe wa kamati ya usajili wa Yanga aliyesafiri toka Dar kwenda Nairobi kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo alisema kwamba Farouk amesaini kandarasi ya miaka miwili yenye kipengele cha kumfanya kuwa kipa namba 1. Mwingine ni Maybin Kalengo. Kinda huyo mzaliwa wa Zambia akazaliwa Disemba 3 mwaka 1998. Unaweza kuona ana umri wa miaka 21 tu. Msimu uliomalizika alikuwa akikipiga katika klabu ya Zesco United. Imeripotiwa mshambuliaji huyo akatua rasmi Jangwani. Na wa mwisho katika listi yangu ni Mo Kamara PQ. Mzaliwa huyo wa Guinea anayecheza nafasi ya beki amechezea timu kama Young Boys na nyingine kibao. Inaelezwa kwamba amefanikiwa kujiunga na wanajangwani hao kwa msimu ujao wa TPL 2019 2020. Kwa usajili huu nadhani kweli Yanga watafanikisha kulibeba taji hili katika ligi ya Tanzania Bara. Je, kweli wanaweza wakajibebea kombe hilo la TPL kama ambavyo umeona tayari wameshapoteza katika misimu miwili na watani wao wa jadi Simba Sports Club wakiendelea kulichukua tu kombe hilo mara mbili mfululizo, huku Yanga wakiishia tu kushika nafasi ya pili. Sasa naona this time Yanga wamekamia vilivyo, hiyo inaitwa mpaka kieleweke. Fanya usajili wa hali na mali kuhakikisha kombe linabaki Jangwani katika msimu huu unaofuatia. Sasa swali kwa mashabiki wengi wanaojiuliza, je, Yanga wamepata wapi pesa za kufanya usajili wote huo? Je, ndo lile lile bakuli ambalo lilifanya mpaka Yanga waitwe omba omba na nini? Maybe pesa ndio imepatikana kwa kutumia michango hiyo ambayo imechangiwa na mashabiki, au kuna chanzo kingine cha mapato yao kilichopelekea wao kufanikisha kufanya usajili mkubwa kiasi hicho? Okay, unaweza kutuambia maoni yako kuhusiana na usajili huu uliofanywa na wanajangwani hao wa Yanga Sports Club. Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, je, usajili huu uko poa na kombe litabaki Jangwani this time? Hapo chini kwenye uwanja wa comment ndio sehemu yako ya kujimwaga. Jina langu naitwa Nizia Morris. Unasubiri nini kulike, kushare? Na kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengine ambayo tunakuandalia. This is Swahili Media bwana. Thank you for your time.